Kukabidhiwa vifaa vya kuzima moto kwenye eneo la mkoa wa Kilimanjaro, na mtaona kampuni ya ALTEZZA Company imetoa makontena 6 kwenye kila geti kwa ajili ya vifaa vya kuzimia moto kama utatokea kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro, na huu ni kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Kwenye hii kontena ndani kuna vifaa vyote vya uzimaji wa moto. Tunaishukuru kampuni hii, mkurugenzi wake Bwana ALTEZZA na timu mzima kwa kufikiria wazo hili la kuwa na vifaa vya uzimaji wa moto. Na nyinyi waandishi wa habari mmejionea juu ya uzimaji wa moto kwenye hili eneo. Kwa nini tunachukua hatua hizi? Kwanza ni kwa sababu lazima tuchukue tahadhari, na mlima huu unahifadhiwa na wenzetu wa KINAPA, wanafanya kazi kubwa sana kupitia mtendaji mkuu na timu yake, lakini kunayo jamii inazunguka kwenye mlima huu, na tuna wilaya nyingi, Siha, Moshi, Hai, Rombo na maeneo mengine yanayozungukwa na mlima huu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kila gate tumeweka hii container na wamedonate, na kila container ni zaidi ya milioni 35 wamedonate, na sisi tumepokea msaada huu. Kazi yetu ni kufanya miundombinu kuendelea, lakini na njia sahihi ya kudhibiti moto. Tuchukue nafasi hii kuwasihi wana Kilimanjaro na Watanzania wanaozunguka mlima huu, wanaofanya shughuli za kibinadamu, kufanya kwa kuzingatia utaratibu, kwa sababu tumebaini mioto mingi inayotoka kwenye mlima wa Kilimanjaro inaanzia kwenye shughuli za kibinadamu. Sisi kama serikali tumeendelea kutoa elimu kubwa kwa wananchi juu ya udhibiti wa moto na tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri itakavyokuwa. Mwisho niwapongeze wenzetu.
Kampuni ya ALTEZZA Traveling, kutokana na changamoto kubwa ya moto ambao umekuwa ukitokea mlima Kilimanjaro, tulikaa pamoja na wenzetu wa KINAPA tukafikiria jinsi ya kuwa na emergency ya vifaa kwa ajili ya kusupport inapotokea moto. Kwa hiyo kama kampuni na kushirikiana na KINAPA tulikaa tukawa na mjadala huu na tukafikia hatua ya kukubaliana kwamba tukiwa na container za emergency itasaidia. Kwa hiyo tukaamua kuweka katika kila geti. Kwa geti sita tunaweka container ambayo inaweza kubeba watu 100. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukitokea moto mlimani kutakuwa kuna watu 600 wanazima moto immediately. Kwa hiyo tunaweza tukazima moto angalau kwa masaa 12 mpaka 24 kabla moto hujasambaa kwenda mbali zaidi. Na container moja la kila geti lina cost milioni 35. Kwa hiyo kwa container sita ime cost karibu milioni 210. Tumefanya hii kama donation kwa ajili ya KINAPA kwa ajili ya kutunza mlima Kilimanjaro. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kila siku, mlima Kilimanjaro ni sehemu ya ajira kwa watu wa level za aina zote. Wako watu ambao ni graduate wamemaliza vyuo vikuu wanafanya kazi mlima Kilimanjaro, wanapanda kama porters, wanapanda kama guides. Wako watu ambao wamekaa ofisini wanafaidika na mlima huu, lakini pia kwa kujali familia kwamba wale watu wana familia zao na jamii, tunaona kuna haja kubwa ya kulinda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kufikia target ambayo serikali imejiwekea ya kufikia wageni milioni 5. Kwa hiyo tutaendelea kufanya jitihada hizi za kusupport utunzaji wa sehemu zote ambazo zimehifadhiwa, hifadhi zote upande wa mlima na hifadhi nyingine ambazo zimehifadhiwa kwa upande wa TANAPA, TAWA na TFS. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumepanga kuyafanya, na pia tumekuwa tukipanda miti kwenye bafu ya mlima Kilimanjaro, maeneo ya Lyamungu kule tumeotesha miti.
Msaidizi mwandamizi wa uhifadhi, mkuu wa hifadhi ya Kilimanjaro, Angela Nyaki. Kwa leo tumepokea kontena ambazo zina vifaa vya kuzimia moto. Kontena hizi ziko 6 na zimewekwa katika malango 6 tofauti, lakini leo tuko katika lango la Mweka. Na msaada huu tumeupata kutoka kwenye kampuni ya ALTEZZA. Ni kampuni ambayo kwanza mioto yote ambayo imekuwa ikitokea hapo wamekuwa wakisaidia sana, wakitoa watumishi wao kwa ajili ya kwenda kutusaidia kuzima moto. Lakini baadaye wakaona ni muhimu tukajadiliana pamoja ili kusaidiana kwenye vifaa, kwa sababu changamoto kubwa huwa inakuwa kwenye vifaa. Kwa hiyo tulijadiliana nao na tukakubaliana, wakatengeneza hizi container na wakaweka na vifaa kama mnavyoona, wameweka vifaa ambavyo hivi ndio vifaa mara nyingi asilimia 90 ndio vinavyotumika wakati wa kuzima moto. Kwa hiyo niseme tu tunawashukuru sana, na ingawa tunaomba mioto isitokee, lakini inapotokea hatuna namna, lazima kupambana nayo. Kwa hiyo mnaona vifaa hapa, tuna mashoka, tuna majembe, na moto wa Kilimanjaro mara nyingi hivi ndio vifaa vinavyotumika kwa sababu unakuwa unatoka chini kwa chini. Kwa hiyo unapokuwa na majembe unakuwa kama unavuruga. Kwa hiyo unazima chini moja kwa moja. Sisi tunawashukuru sana, na wametuambia gharama ya kontena moja ni milioni 35, Na makontena ambayo watatupatia ambayo yana vifaa ni makontena 6. Mpaka sasa hivi tumeshakubaliana, wameshaweka 4, lango la Mweka kama hapa, lango la Machame, lango la Marangu na wataendelea Rongai, Lemosho. Kwa hiyo ni malango yote yale ambayo yanatumika wakati wa kwenda kuzima moto, wataweka makontena yenye vifaa. Na hii inatusaidia mkiangalia jinsi walivyotengeneza ile kontena na lina mwanga, kwa sababu hata usiku kama timu zimekuja hata usiku kuchukua vifaa zinaweza zikaingia zikachukua vifaa. Na haya malango tumeweka yale malango ambayo ndio yanatumika zaidi hasa moto unapotokea upande wa kusini mwa hifadhi, lakini wameongeza na upande wa magharibi na mashariki mwa hifadhi. Kwenye lango la Rongai tutaweka pia, kwa sababu kule nako kunakuwa kukavu sana. Kwa hiyo binafsi kama hifadhi na kwa ujumla tunawashukuru sana, ni wamekuwa wadau wakubwa kwenye suala hili la kupambana na mioto na hata elimu. Wamekuwa wakishirikiana na sisi pia kuelimisha watu wao, na hata kwenye masuala ya mazingira tumeshirikiana nao sana pia kuotesha miti kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana kampuni ya ALTEZZA na uongozi mzima wa ALTEZZA kwa kushirikiana.
Founder of ALTEZZA. Speaking about wildfires, like when it happened, it was a big concern like for people who live here and for people who come as guests to travel. And for sure, like we saw that some things were not done right, and we saw all problems because we had our own fire teams, like who were working on Kilimanjaro very hard, and they told us everything. The biggest problem was that many teams like who were working on Kilimanjaro were not equipped well. Like there were some people like who didn't have tools, like they were working just like to assist like others, but they really couldn't help because they didn't have proper tools.